Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Kishki TV popote pale ulipo. Karibu katika kipindi chako kipendacho, kipindi cha Street Da'wa, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumatano saa na wakati kama huu. Mpenzi mtazamaji, leo kipindi chetu kina swali moja zuri sana linalohusu wanyama. Hivyo basi tukaona tutembelee maeneo haya halisi yanayopatikana wanyama wengi wanaouzwa hapa Vingunguti. Tuko Vingunguti kama anavyoshuhudia, hii ndio Vingunguti na nyuma yangu ni mbuzi, japo nimeuliza mbona leo wachache, wanasema bwana mbuzi sasa hivi ameanza kuadimika, Idi kubwa karibu inakuja, kila mtu anaficha ndani kwa ajili ya Idi kubwa, kila mtu aweze kupata kipato cha juu zaidi. Kwa hiyo leo tuko Vingunguti. Basi katika safari yangu ya Vingunguti kama kawaida niko na director wangu Gharib Muhammad, lakini nampiga picha wangu Yasini Buko, ndio tunao hapa leo. Hii ni Kishki TV na mimi ni Abdullahi Abdurrahmani Masawe. Swali ambalo tutawauliza ni swali dogo tu, swali dogo tu. Nabii gani ambaye alitakiwa achinjwe? Nabii gani alitakiwa kuchinjwa kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatoa fidia ya mnyama? Mnyama huyo ni mnyama gani? Basi hapa ndipo swali langu lilivyo. Twende mimi na wewe kwa ndugu zetu ambao wako hapa ambao nao wanauza kama wanavyoshuhudia hapa. Basi hawa ni wanyama wale ambao wanapatikana hapa. Hapa pana kondoo, pana mbuzi na hawa ni ndugu zetu hapa, mashallah tabarakallah. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za hapa jamani? Wazima? Niambie vipi baba? Salama kama kawaida? Naam. Bwana, ngoja nikae hapa katikati hapa bwana. Mimi leo nakaa hapa katikati mpenzi mtazamaji, niko katikati ya hapa ndugu zetu hapa Vingunguti. Bwana, asalamu alaykum.
Waalaikum salam shehe.
Jina lako nani bwana?
Mimi naitwa Bwana Mwidini.
Mwada Mwidini.
Naam.
Mashallah, naona umemshika kondoo hapa, mtoto wa kondoo.
Ni kweli kabisa.
Sasa kondoo kama huyu kwanza shilingi ngapi anakuwa?
Kondoo kama huyu shehe bwana anafika kwenye 65 hadi 70,000, lakini kwa hawa tunawafuga wenyewe, hawa hatuwauzi shehe wangu.
Huyu huyu bado hajafaa kuliwa au?
Analiwa, ila kwa hawa wamezaliwa hapa, kwa hiyo wana matunzo toka wadogo mpaka muda huu walipofikia. Hasa kuwauza kidogo inakuwa
Unaona huruma.
huruma, tuna mazoea nao wa muda mwingi sana. Na
Sawa sawa. Na mbuzi kama huyu anakuwa bei gani?
mbuzi kama huyu kwa kipindi hichi bwana anafika kwenye 120,000 hadi 110,000.
Okay.
Sababu soko lenyewe kidogo limekuwa sio zuri. Lakini inafikiaga kipindi kama huyu anafika kwenye 90,000, 80,000 endapo soko kidogo linaposhuka.
Na kweli. Okay. Basi kwa kuwa nyinyi ni wafugaji au wauzaji wa wanyama hawa mbuzi, kondoo, swali letu la leo la Kishki Street Da'wa ni swali jepesi sana. Nataka kujua tu ni nabii gani ambaye alitakiwa kuchinjwa. Nabii alitakiwa kuchinjwa ni yupi? Alafu Mungu akaleta fidia ya mnyama, na mnyama huyo ni mnyama gani? Unapopata swali hili Kishki TV itakupa zawadi. Hebu tutajie.
Ni Nabii Musa sio?
Mimi ndo sijui tena, ndo wewe unaongea na kamera.
Mimi nafikiri Nabii Musa ni Mariam nataka kuchinja. Nabii Musa kama sikosei.
Nabii Musa ndo alitakiwa kuchinjwa.
Aha. Ndio.
Labda tugeuke kwa mwingine hapa. Bwana, asalamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina lako nani bwana?
Naitwa Abdalla Musa.
Abdallah Musa, wewe hapa unashughulika na jambo gani?
Mimi niko katika mambo ya mbuzi mbuzi hapa.
Mambo ya mbuzi mbuzi.
Naam.
Kuuza au?
Kuuza na kununua.
Aha, kuuza na kununua.
Ehe, naam.
Okay. Umesikia swali letu?
Swali letu nimesikia.
Nabii alitakiwa kuchinjwa ni yupi? Kisha Mungu akatoa fidia ya mnyama kutoka peponi, ni mnyama gani?
Nabii Ibrahim, mnyama alikuwa kondoo.
Nabii alitaka kuchinjwa nabii gani?
Ibrahim anataka kumchinja mwanawe.
Ibrahim. Bwana jamani.
Naam.
Jamani, mnamuelewa huyu? Mbona ana kitete? Bwana Abdallah.
Nabii Ibrahim kakangu.
Aliyetaka kuchinjwa ni nani?
Kondoo.
Kondoo ni fidia imeletwa kutoka mbinguni.
Ehe, sawa.
Lakini nabii aliyetaka kuchinjwa anaitwaje jina lake?
Sio sema hadi Nabii Ibrahimu sasa yeye anataka kumchinja mwanawe. Sio yeye mwenyewe. Ndio Mungu akamshushia kondoo.
Mwanae gani?
Kwa kweli mwana kidogo kidogo amejisahau. Sijui vile Yusufu, sijui vile kitu kama hicho anaweza kwa Yusufu naona. Naam.
Ibrahim ana mtoto anaitwa Yusuf.
Nasema maana kidogo nilipotea potea kidogo.
Bwana anayepingana naye hapo nani jamani?
Bado hatujapata jibu sahihi hapo la kumpinga au kukubaliana naye.
Baba, hata hawakusikii huko eh?
Bado hatujapata jibu sahihi kwamba kiakili kwamba kumpinga au kukubaliana naye. Kwanza anyoshe maelezo, akishamaliza ukija kwetu utakapotuhoji tutajua tukujibu nini na sisi ambao vile ufahamu tulionao.
Wao unasemaje?
Mimi sina kusema shehe, yani hapo nabii alikuwa Ibrahimu, sema ambaye alikuwa anataka kuchinjwa alikuwa ni mtoto anaitwa Yusufu.
Anaitwa Yusufu? Hapana bwana. Wao unasemaje?
Mimi naungana na huyu.
Unaungana naye? Kwanza jina lako nani?
Naitwa Hamisi Athumani.
Hamisi Athumani. Haya. Kwamba nabii alitaka kuchinjwa?
Nabii alikuwa Ibrahim, mtoto Yusuf.
Swali mmelielewa lakini jamani ndugu zangu. Bwana Abdallah. Jamani narudia tena mpenzi mtazamaji wa Kishki TV katika kipindi chako cha Street Dawa. Swali linasema nabii aliyetaka kuchinjwa ni nabii gani? Alafu Mungu akaleta fidia ya mnyama. Je, mnyama huyo ni mnyama gani? Umeelewa swali?
Nabii aliyetaka kuchinjwa ni nabii gani? Na mnyama aliyotaka kuchinjwa ni mnyama gani?
Usibadilishe swali langu. Nabii aliyetaka kuchinjwa ni nabii gani? Mungu akatoa fidia ya mnyama achinjwe badala ya nabii. Mnyama huyo ni mnyama gani?
Naam shehe, hapo bwana mimi kwa uelewa wangu, kwa sababu sijazama sana kwenye dini, lakini kwa uelewa wangu mimi nilikuwa najua ni Nabii Yusuf.
Anataka kuchinjwa. Nabii Yusuf. Bwana Abdallah anasemaje?
Shekhe, kwa kweli swali hili mpaka nilipitia katika kidogo katika vitabu nikakumbuka tena. Haiko haraka haraka shekhe, hii toka mtihani kwangu.
Yaani nyinyi hamna historia kama kuna nabii alitaka kuchinjwa? Bwana, ngoja kwanza, ngoja. Baba. Asalamu alaykum. Asalamu alaykum.
Salama vipi?
Vipi hali yako bwana?
Salama.
Tuna swali dogo tu nataka kuuliza. Nabii aliyetaka kuchinjwa ni nabii gani? Kisha Mungu akaleta fidia ya mnyama, mnyama huyo naye ni mnyama gani?
Bwana, kiufupi kwanza sababu kusema kweli simfahamu kwa sababu mimi ni Mkristo.
Wewe Mkristo.
Sasa
Hata kuna Ukristo bwana ipo bwana. Hamna alitaka kuchinjwa mmoja katika manabii alitaka kuchinjwa? Hata kwenye Bible ipo baba.
Nakumbuka ipo yani, ile sema kidogo nimesahau, ila nakumbuka kuna nabii Nimesahau kidogo.
Umesahau kidogo. Haya baba. Baba uko vipi nije? Nije? Bwana narudi eh? Narudi. Bwana mimi naruka hapa. Mimi naruka hapa. Asalamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Jina lako nani?
Jina langu naitwa Mohamed Saidi.
Mohamed Saidi. Bila shaka wewe unayo fimbo kwanza hapo?
Fimbo sina, ila mimi nifanya biashara ya mbuzi.
Fanya biashara ya mbuzi.
Yeah.
Haya. Nabii aliyetaka kuchinjwa.
Yeah.
Kwanza unajua kwamba kuna nabii alitaka kuchinjwa.
Nabii
Ni nabii gani jina lake? Kisha Mungu akasema hapana, akamleta mnyama akawa fidia. Mnyama huyo ni mnyama gani?
Mnyama aloletwa
Nabii kwanza alitaka kuchinjwa.
Nabii kwa nabii hapo kidogo sijakaa sana madrasa. Ila mnyama Nimepata histori kubwa kwa sababu ya kondoo ndo ambayo aloletwa achinjwe.
Sasa mnyama kwa sababu unawafuga?
Lakini kwenye nabii hapa kwa sababu sijakaa madrasa nitakuwa
Baba, mbona unaondoka? Ah, njoo baba.
Ndio kama hivyo shehe wangu. Kwa hiyo mtihani kwangu mimi naona utazidi kuwa mgumu.
Kwa nini?
Kwa sababu Kweli nimekuita, ila sasa sijatambua kipengele gani kinachoendelea mbele.
umeniita baba? Bwana, niambie baba.
Habari ya sasa?
Salama, hali yako baba?
Salama kabisa, kwema?
Mzima babangu.
Sijambo baba.
Jina?
Danford.
Danford.
Ndio.
Bwana, hapa tunauliza tu nabii alitaka kuchinjwa ni nabii gani na mnyama ambaye akaletwa kama fidia ili yeye asichinjwe yule nabii ni mnyama gani?
Sasa hiyo imekuwa ghafla sasa hivi sikumbuki. Kwa sababu sio the brangu.
Hata kwenye Biblia ipo.
Simkumbuki hiyo nabii aliyotaka kuchinjwa afu badala yake kawekwa mbuzi. Ni nabii nani huyo?
Kwani ukumbuki sasa mzee?
Imekuwa swali la ghafla sasa.
Kwenye Bible ipo lakini unakumbuka?
Nakumbuka, lakini swali limekuwa la ghafla ambalo sijajiandaa hata kujua kwamba nitaulizwa swali gani.
Si ndo maana yake ni faster faster.
Baba nimechemka.
Bwana, sasa hawa washachemka hawa. Sasa naruka barabara kuelekea upande mwingine ule wa barabara. Naruka barabara kuelekea upande mwingine kwa ajili ya kuweza kuuliza swali. Na swali letu ni lile lile tu. Swali letu ni lile lile. Upande wa pili huku nako wako wafanyabiashara wa mbuzi. Upande wa pili wako wafanyabiashara wa mbuzi, kondoo, watu Fanya biashara upande wa pili. Jamani, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Hali zenu jamani? Mzima shehe? Bana, hii ni Kishki TV na tuna kipindi kinaitwa Street Dawa. Street Dawa tunauliza swali, ukijibu unapata zawadi, ukikosa hakuna zawadi wala hakuna adhabu. Sawa sawa. Swali letu la leo linahusiana na wanyama kidogo, na ndio maana tumekuja Vingunguti hapa. Mimi naitwa Abdullahi Masawe, mwenzangu anaitwa nani?
Muhammad Abdullah.
Muhammad Abdullah, mashallah, tabarakallah. Swali letu ni dogo tu. Katika historia ya manabii kuna nabii alitaka kuchinjwa, kisha Mungu akaleta fidia ya mnyama. Sasa swali linasema, je, nabii huyo ni nabii gani? Na mnyama huyo alioletwa kama fidia ni mnyama gani?
Kondoo.
Nabii huyo alitaka kuchinjwa?
Musa.
Hapana, sio Musa.
Hapana, mamana alikuwa mtu kidogo amenipita.
Hapo imekupita?
Fidia ya kondoo najua kama kachinjwa kwa ajili ya kondoo. Fidia ambayo imefanyika kwa ajili ya kondoo.
Kondoo. Lakini huyo nabii
Kidogo kanipita.
Tiani. Baba unayo? Baba kidogo.
Hamna, sikudanganya.
Jina lako kwanza nani?
Mimi Abduli.
Abduli nani?
Razaki.
Sasa Abduli mwanangu umepiga kilengo cha Kifalestina kabisa hichi. Mashallah tabarakallah.
Ngoja kwanza nifanye kazi kwanza.
Bwana Baba umesikia swali langu?
Nimesikia swali lako.
Swali linasemaje?
Alikuwa nani hiyo, alikuwa nani? Isaka. Isaka.
Isaka.
Isaka. Babake Ismaili alitaka kumchinja Isaka.
Nani?
Babake Ismaili alitaka kumchinja Isaka.
Babake Ismaili?
Alitaka kumchinja Isaka.
Baba kwanza jina lako nani?
Mimi Saleh Selemani.
Sio Saleh Selemani, taja kweli bwana.
Saleh Selemani.
Saleh Selemani? Lakini sasa babake nani umesema?
Ismail.
Ndio kataka kumchinja nani?
Mwana wa pekee Isaka.
Baba, mbona tena unatupiga makavu? Sasa Ismaili amchinje tena Isaka?
Asi hapo mimi nitakuwa nimekosea.
Ismaili na Isaka sio mtu na baba, ni mtu na kaka. Au umesahau hilo baba?
Nishasahau. Nishasahau kidogo.
Umesahau? Haya baba, unalojibu? Kwanza jina lako nani umesema?
Mimi naitwa Shaban bin Omar.
Shaban Omar. Nabii alitaka kuchinjwa ni nabii gani? Hii ni swali A. Swali B.
Ndio.
Mungu akaleta fidia ya mnyama. Je, mnyama huyo ni mnyama gani?
Fidia ya mnyama kwa upande wa ni mnyama mwenye kwato kwanza. Ambaye ni mbuzi, kondoo, ng'ombe. Lakini kwa upande wa fidia iliyoletwa kwa kupitia kuepusha kuchinjwa mtoto wa nabii, alikuwa ni mbuzi.
Do. Bwana huyu bwana kachemka. Asante sana. Asante sana bwana. Bwana hawa ndo wauza mbuzi wa Vingunguti. Nani? Wauza mbuzi wote wamechemka swali. Labda huyu naweza kumuuliza swali. Asalamu alaykum bwana.
Wa alaykum salam.
Hali yako baba?
Alhamdulillah.
Naona uko katika biashara kutafuta riziki.
Naam.
Mungu kwanza akujalie riziki yako hiyo ya halali.
Nashukuru
Na Mungu akuletee wateja inshallah. Nabii alitaka kuchinjwa.
Naam.
Jina lake anaitwa nani? Na alitolewa fidia ya mnyama, mnyama huyo ni nani?
Bwana, nabii alitaka kuchinjwa, jina lake kidogo limetoka, lakini mnyama aliotolewa ni kondoo.
Da, baba. Kwa hiyo nabii yenyewe mjui.
Nimemfrika kidogo.
Haya, asante sana. Asante sana ndugu yangu. Mpenzi mtazamaji, bado ni kizungumkuti hapa Vingunguti. Labda kule naambiwa naitwa bana, kuna watu wanajua kujibu maswali haya. Basi twende. Director wangu Gharib Muhammad, tuko pamoja. Swali ni lile lile, mimi sijabadilisha mpaka sasa hivi. Nimetoka hapa nimeenda kule wamechemka, kule wamechemka.
Tumetaka tukusikilize kwa umakini.
Yani sasa hivi
Swali linasema nabii aliyetaka kuchinjwa Ni nabii gani?
ni nabii gani? Na mnyama aliyetolewa fidia ili ule nabii asichinjwe ni mnyama gani?
Nabii aliyetaka kuchinjwa ni Ismaili. Na mnyama ambaye aliyotolewa na Mwenyezi Mungu ni kondoo.
Kwa ushahidi upi?
Asi kwa ushahidi wa
Mbona hapo ndo ubaya wa kupewa majibu eh?
Kwa ushahidi?
Ubaya wa kupewa majibu ndo huo.
Kwa ushahidi Si kwa ushahidi ambaye kwamba Nabii Ibrahimu aliambiwa atoe sadaka, si ndio?
upi?
Lakini sasa kutokana na sadaka atoe kwa mnyama, kwa kipindi kile pale mnyama alikuwa hamna, yeye akaamua kwa kumtii Mwenyezi Mungu alitaka kumchinja mwanawe. Sasa Allah basi akasema basi haina shaka, kwa sababu wewe ni mtiifu kwangu mimi, kwa uwezo wake Allah ndo akamteremsha huyu mnyama kondoo.
Bwana, unakubaliana naye?
Sawa, ni kweli.
Wewe unakubali?
Nakubali.
Wewe?
Sadakta.
Baba. Yaani huyu anakuingizeni tu na nyinyi
hawezi kuniingiza sisi Waislamu. Kwa hiyo hiyo ni neema. Huyo jamaa amejibu swali lake kiufasaha.
Baba unakubali?
Haina shida.
Kwani mwalimu wenu nani alopita hapa sasa hivi?
Hapa mna mwalimu alopita.
Bwana yeye Abdalla yuko wapi?
Abdalla kanyanyuka yule kule.
Bwana nani Mwidini?
Naam shehe.
Bwana yeye mwalimu gani kapita hapa?
Hajapita mwalimu yoyote.
Katoa rushwa.
Hapana mwalimu, hajapita mwalimu yoyote.
Hamna mwalimu alopita?
Tupo hapa hapa.
Tumesearch kwenye vichwa kwa sababu unujue unapokuja hapa tupo kazini, tuna mambo ya riziki. Sasa tena umekuja hapa, umekuja ghafla. Watu na vichwa vikawa viko na mipango ya riziki. Sasa baadaye tukasema hata sisi ni Waislamu au sio? Na vitu hivi hata kama hujazama, japo hata mamufti wanataka kwenda miazala inakujaga hapa mara nyingi, kina Mazinge hivi kweli, kina Sheikh Pozeo, hata walikuwa tugusia gusia hatukumbuki. Tukasema wepesi, Mwenyezi Mungu atafanya wepesi basi inshallah.
Kwa hiyo wewe umepata?
Kwa uwezo wake. Mimi ninavyojua mimi kwa kumbukumbu zangu ndio hivyo. Kama wewe mwalimu wangu basi nimekosea.
Basi na mpenzi mtazamaji, ndugu umesema jina lako nani?
Mimi naitwa Koba Saidi.
Koba Saidi Koba. Huyu ni Koba Saidi Koba kutoka hapa Vingunguti. Mpenzi mtazamaji, swali letu lilikuwa ni dogo tu, ambapo tumezunguka zaidi ya takriban watu sita wafugaji au wauzaji wa wanyama hapa Vingunguti, wauzaji wa mbuzi wamechemka. Ndugu yangu Koba Saidi Koba anasema bana, tumechekecha vichwa tukarudisha memory nyuma, tukasema bana njoo tena, swali jibu lake ni hili. Mpenzi mtazamaji, nabii aliyetaka kuchinjwa, swali lilikuwa la mtego kidogo. Mchinjaji ni Nabii Ibrahim, alitaka kumchinja mwanawe Ismail. Sawa sawa bana?
Naam.
Na Mungu akatoa mnyama kama fidia. Mnyama huyo ni kondoo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisa hichi anakieleza ndani ya Qur'an pale Ibrahim alipomwambia mwanawe, inni ara fil manami anni adhbahuka fandhur madha tara, mimi naona wewe nakuchinja mwanangu, nimeota mimi kana nakuchinja, hebu angalia unasemaje. Mtoto akamwambia if'al ma tu'mar satajiduni insha Allah mina sabirin. Ya abati, baba yangu fanya vile ulivyoamrishwa, utanikuta mimi ni katika wale wenye kusubiri. Kwa hiyo kwa maana hiyo ndugu yetu bwana Koba Saidi Koba kwa mara nyingine tena baada ya kurudi na kuchekecha kichwa amepatia swali letu. Huyu Koba bwana tutampa zawadi. Zawadi hii bwana Koba tunakupa zawadi ndogo tu, na hii ni Kishki TV, kuonesha kwamba Kishki TV iko tofauti kabisa na watu wengine. Basi huwa tunatoa zawadi ambayo iko ndani ya bahasha hii. Bahasha hii bwana imeandikwa Kishki TV. Umeona mpenzi mtazamaji, Kishki TV. Kishki kwa Kiarabu na Kishki kwa Kiswahili. Umeshaelewa? Ah, fungua bwana.
Inaruhusiwa kufungua hapa.
Fungua baba. Sasa watu wakisema bwana sisi hatujatoa zawadi yenyewe.
Basi inshallah.
Umeona bwana?
Naam.
Unapata zawadi gani bwana? Muonyeshe mtazamaji ile naye ajue bwana sasa hivi.
Bwana hii bwana shilingi 5,000.
5,000.
Naam.
Hujabeba zege, hujafukuza mbuzi, hujafanya chochote, au sio bwana?
Naam. Ndio. Ndio, ndio.
Maji yanapatikana hapo. Unga nusu unapatikana, uongo?
Inshallah. Ndio.
Au sio?
Nauli ya kurudi nyumbani kivule inapatikana.
Inapatikana, inapatikana.
Naam.
Sasa unamwambiaje mtazamaji wa Kishki TV?
Mimi kwa mtazamaji wa TV Kishki namwambia tuseme kwanza asante sana.
Ndio.
Tunawashukuru TV ya Kishki iendelee kututembelea na kutukumbusha yale ambayo ya Uislamu na yale ambayo ya kidunia.
Ndio. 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 Ndio.
Mwenyezi Mungu afanye wepesi.
Ndio.
Basi inshallah siku nyingine tutakutana tena.
Tunashukuru kwa TV yetu ni Kishki TV kwa kutuelimisha kwa sisi Waislamu na kutukumbusha yale yaliyokuwa ya Uislamu kipindi cha wakati uliopita na kuyakumbuka, na pia kutukumbusha kwamba kumcha Mwenyezi Mungu katika dunia hii tulionayo ya leo, na pia vile vile kujiandalia wakati mzuri tuendako akhera kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Ndio. Naam.
Tunashukuru sana kwa kututembelea na pia kutupa fursa ya kuzungumza yale ambayo mambo ya wakati uliopita ya Mwenyezi Mungu na mitume na manabii.
Naam.
Tunashukuru sana, asante sana. Tunaomba iendelee na iendelee kututembelea ili tuweze kuwa kwenye njia iliyokuwa imenyooka tukiwa kama Waislamu.
Naam, mpenzi mtazamaji, basi ni maeneo ya Vingunguti haya, maeneo ya Vingunguti hapa sehemu ambao wanauza mbuzi, wauza mbuzi Vingunguti. Pana bwana Mwidini hapa, pana bwana Saidi hapa, bwana Hamisi hapa, Nani pale Kasim Suleiman, ndugu yangu Abdallah si yuko wapi? Basi wale ambao wanahitaji mbuzi basi ni vizuri wakatembelea eneo hili la Vingunguti hapa, eneo hili la Vingunguti, wakitembelea wakiwauliza hawa watu wanaweza wakapata na wakapata mbuzi mnono kabisa na kondoo mnono, kijalisha kwamba idi kubwa inakuja, idi ya kuchinja. Kwa hiyo maandalizi yanahitajika mapema. Swali la leo lilikuwa likiuliza tu ni nabii gani aliyetaka kuchinjwa na jina lake ni nani, na fidia, Mwenyezi Mungu alitoa fidia ya mnyama na mnyama huyo ni mnyama gani? Basi nikiripoti kutoka hapa Vingunguti kwa wauzaji wa mbuzi, ni mimi Abdullah Abdurrahman Masawe. Tukutane tena wiki ijayo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.